Moja. Ilikuwa maajabu kumuona Ujerumani anapoteza jana. Kwangu haikuwa maajabu kabisa.
Narudia kauli ya ndugu yangu Makawila, ana roho mbaya na roho mbaya kweli. Tuulize sisi the Brazilian. Chagamba.
Kweli kwamba ile ilikuwepo kwamba akienda mtu kurusha mpira anarudi mwingine kweli.
China. China wamefanya sana hiyo michezo. Wamefanya sana.
Sasa usimuona mechi ya jana? Yaani matokeo yanabeba wao, lakini wao wana haraka kuliko timu wanacheza nayo. Yaani sasa wale wakute timu ambayo ina wachezaji umri umeenda ndio utafurahi.
Kwamba
Wanasubiri mpaka mzigo wa CAF. Sasa kombe lenyewe wamelifungia jeshini. CAF wanasema liende Morocco. Na hiyo sio tu kwa kocha.
Takiwa pe dola 100 ya watu wameweka 20.
No.
Wakatili kwenye mambo hayo wewe.
Kwenye mambo ya hapa.
Wana mawagawaga.
We.
Chagamba hoja sasa kwenye mambo hayo Chagamba sasa tubadiliki.
Shangaa kuona Uturuki wanaondoka na point, na wameondoka na mwenyeji mwenyewe.
Mimi nimeshangaa kuona naburuza mkia tu kundi. Na
Sare kwa kifupi, Spain piga wewe Uruguay. Mimi namalizana na Saudi Arabia tuondoke wote.
Hey, Chagamba. Kwanza huo mtihani wa kwanza nao yeye. Uki kwenye mashindano ya World Cup ni taifa kubwa sana.
Kubwa sana.
Ni aibu kwenye michezo mitatu asipate pointi hata moja. Wachezaji tayari washachukua mabegi yao. Hatuchezi.
Mtamaliza wenyewe.
Mtamaliza wenyewe. Wachezaji wameenda kuokotwa airport. Na FIFA wenye mashindano yao.
Jamani rudini, rudini.
Bwana hebu rudini kwanza.
Hii ndio.
Hivyo Chagamba, unajua kocha Senegali ni miezi 6 hajalipwa mshahara.
Miezi 6.
Miezi 6 hajalipwa mshahara.
Taarifa ambayo inatoka kwa kapteni wa kutoka Tunisia. Anasema matokeo mabovu ambayo wameyapata Tunisia ni baada ya timu ya Tunisia kuto kuandaliwa na serikali yenyewe ni wa Japani.
Ai!
Lile jeshi.
Baba surprise hiyo.
Ile jeshi.
Wapo hivi. Wanakimbia kama siafu.
Yule kocha Ecuador haibidi aenda kambusu shangazi yetu jukwani, akapanda kwenye keji zile kama vile chui anataka kutoka kwenye zizi.
Kulikuwa kuna msiba mzito. Jiji zima lilizimwa taa.
Yaani ngoja, sio kwamba walizimwa watu.
Yaani mtoto akilia asimwone baba. Na baba akilia asimwone mke.
Kila mmoja sema mpira una matokeo matatu baada ya kupoteza, lakini kabla hujapoteza mpira una tokeo moja peke yake. Refa tuanzishie tujue leo nani anaondoka na ushindi leo. Jana Ujerumani anafuzu lakini kwa kupoteza mchezo wa mwisho. USA anafuzu lakini anapoteza mchezo wa mwisho, lakini Ivory Coast wa Afrika wenzetu wanaingia ndani ya 32 bora. Ni moja kati ya michezo ambayo kama uliikosa basi usingizi wako ulikuwa una hasara kubwa sana. Niko na Miraji mara moja, niko na Makawila Makonde Mbishi. Nianze nayo kwa lakini
Alhamdulillah, kwema Chagamba.
wazima nyumbani.
Wazima kabisa.
Mimi najua kabisa kwamba wewe utakuwa umeangalia mchezo wa Ujerumani, namba moja ndio itakuwa hiyo.
Vibaya, ile game lazima niangalie kwa sababu napendaga sana Wajerumani wanakuwa hawana huruma kwenye mashindano haya. Lakini jana Ecuador imeni surprise ndugu yangu, na kama hujaiangalia ile game unaweza ukahisi kama Ujerumani walikuwa likizo.
Ndio.
Lakini ile game ndugu yangu la Ujerumani analombana, imepiga ile kamba pili, yule kocha Ecuador haibidi aenda kambusu shangazi yetu jukwani, akapanda kwenye keji zile kama vile chui anataka kutoka kwenye zizi. Yaani game ilikuwa ngumu sababu ile chuma kimepigwa jioni ujue kile. Sio mchezo.
Ioni.
Ecuador jana alikuwa anapiga jihadi sana, piga sana jihadi. Yaani unaona kabisa hawa ni wanajeshi ambao wameagizwa kwenda pale Mexico na Marekani kwa ajili ya kwenda Canada na Marekani kwa ajili ya kwenda kupambania taifa lao. Kwa hiyo nafikiri Ecuador wametuonyesha kitu kipya kufunga Ujerumani. Hata kama Ujerumani wanakuwa tayari wamefuzu na wameongoza kundi, ni taifa ambalo limekuwa na kawaida kuwa na roho mbaya kwenye football. Wao wanapenda kuwa na rekodi nyingi sana za mashindano ya kombe la dunia, na hata ukiangalia kabla uzao akina Lionel Messi na Ronaldo, rekodi nyingi zilikuwa kwa Ujerumani, akina Gerd Müller, akina Milo Klose, wote ni Wajerumani. Kwa hiyo nafikiri Wajerumani jana walienda kusurpriseiwa na Ecuador, na sasa dunia inaanza kushuhudia sasa kwa mpira hakuna tena zile timu zenye majina ambazo unaweza ukenda moja kwa moja ukasema unaenda kupata ushindi. Kwa hiyo unatakiwa pambane uwanjani, na sisi watu wa upande wa pili ambao kuna mambo michezo tunaicheza tunapata ugumu sana. Kama jana mimi nishaumia tayari.
Kuna watu wengi wameumia, lakini niwakumbushe ya kwamba grupu E limemalizika likiwa na Ujerumani mwenye pointi 6 akiwa anaongoza, Ivory Coast akiwa na pointi 6, Ecuador akiwa na pointi 4, lakini Curaçao akiwa na pointi 1. Ilikuwa maajabu kumuona Ujerumani anapoteza jana. Kwangu haikuwa maajabu kabisa.
Unajua Chagamba, kombe la dunia la msimu huu, ushanielewa, kuitafuta 32 Chagamba ni hatua ya kwanza ya kufuzu.
Hatua ya kwanza ya kufuzu.
Ni hatua ya kwanza ya kufuzu.
Ya kufuzu.
Yaani wewe ndio umepewa tiketi ya kombe la dunia. Sijui unanielewa?
Yaani kwenda 32 bora.
Ndio umepewa tiketi sasa. Wewe upo mashindano ya kombe la dunia.
Kwa hawa nao hago hawa.
Sasa Ecuador anataka sasa kuingia kwenye kombe la dunia.
Bado. Ndio.
Ndio maana jana umeona ubaya ubwela. Watu wamepambana dakika ya kwanza mpaka dakika 90.
Wanajua ubora wa Ujerumani. Chagamba, ukitaka kumfunga Ujerumani ndo vile. Yaani ujitoe, ujitoe kweli.
Uache uvivu.
Uache uvivu, upambane.
Ndio.
Yaani Chagamba unacheza hatua ya kwanza unaweza ukasema unacheza nusu finali.
Wakati ndio kwanza group stage.
Sio masiara Chagamba. Ujerumani kwenye mashindano haya Narudia kauli ya ndugu yangu Makawila, ana roho mbaya na roho mbaya kweli.
Hana masiara.
Tuulize sisi the Brazilian. Chagamba, mji wa Santos. Unajua mji wa Santos ndo wanatoka mastaa wengi Brazil.
Ndio.
Chagamba, kulikuwa kuna msiba mzito. Jiji zima lilizimwa taa.
Yaani ngoja, sio kwamba walizimwa watu.
Yaani mtoto akilia asimwone baba. Na baba akilia asimwone mke.
Kila mmoja aliye kivyake.
Kila mmoja alikuwa analia. Kile kipigo Chagamba kijawahi kutokea kwa Brazil.
Nakumbuka zilikuwa goli 7-1.
Goli 7-1. Alafu kama unakumbuka ile mechi imechezwa kipindi cha mwezi wa Ramadhani.
Naikumbuka vizuri tu.
Shansoma. Joachim Löw anaenda kwenye press anamnyanyua Mesut Ozil. Ozil yule ndo alienda kwenye press ile mechi.
Kwa kuwakilisha wachezaji wa Ujerumani.
Wajerumani wakawa wanampigia sana kelele Ozil. Kuanzia group stage mpaka tunaenda kucheza robo finali, Ozil hujatupa kitu.
Bado hatujaona.
Bado hujatupa kitu. Sasa tunasubiri nusu finali utatupa nini?
Mkaingia nyie.
Mwanamume yupo kwenye funga hapa akasema wanangu, nitakupeni kitu leo.
7-1.
Mwarabu akazini.
Mkaambiwa bwana kachezeni.
Mwanamume alifuturu tende tu. Akasema twendeni uwanjani. Inaonekana vile vya kuchimba vile vinanichelewesha vile.
Acha niletende tu.
Subiri niletende tu. Mwanamume akacha pa kuchimba. Wa! Ozil ilikuwa balaa hapo kati Chagamba. Anapiga kushoto anafukia kulia. Hatari.
Sasa unajua kwa nini mimi nimekwambia kwamba mimi sikuona maajabu? Ujerumani mechi zote ambazo wamecheza group stage karuhusu goli. Dhidi ya Curaçao ambao ndo timu ambayo ilikuwa dhaifu aliruhusu goli. Dhidi ya Ivory Coast akaruhusu goli. Jana akapigwa na Ecuador, na maajabu ni kwamba Ecuador alisare. Ecuador
Ya hizi timu kubwa wana tabia moja. Cha kwanza ni malengo.
Ndio. Ndio.
Cha kwanza ni malengo.
Malengo.
Alafu cha pili ndo wanarekebisha makosa yao kipindi ambacho wapo kwenye malengo.
Kipindi ambacho wapo kwenye malengo.
Kwenye malengo. Lengo la kwanza Ujerumani ni kufuzu. Lengo la pili kuongoza kundi. Alafu ndo wanaenda kurekebisha makosa yao. Hili goli tulifungwa vipi? Sijui unanielewa? Tunaweza tukakutana na Brazil, Mona akatuhukumu zaidi ya hivi. Tunaweza tukakutana na Uholanzi, tukakutana na Spain, alafu mchezo ujao akirudi unasema Ujerumani sio hawa.
Bwana, usawa kwamba huu ni uchambuzi wa moto, lakini koko lazima iwe itakuwa ni ya baridi zaidi
Sasa hivi kidogo kumekuwa kuna wepesi kidogo. Kwa hiyo timu kama Ecuador kushindwa kufuzu mbele ya Ivory Coast, mbele ya Ujerumani sio story kubwa sana. Nafikiri wanaweza kwenda kujipanga upya wakaangalia wanawezaje kufuzu ili kurudi tena. Kwa hiyo Ecuador wamejitahidi of course. Wana alama ngapi? 4. Wanakwenda kwenye playoff.
kwenye playoff. Wanaenda kule kwenye kusubiria best loser.
Kwenye best loser. Kwa hiyo wanaweza kuingia na hao kwa na lile angalia ratiba wanaweza kwa Argentina hao kwenye 31 32 bora.
Mbona kama kila siku anazoazia timu za Afrika zikakutana na wakubwa tu?
Ecuador.
Ecuador.
Ecuador anaweza best loser akapeleka na kwa Argentina. Argentina na Ecuador. Utajua mwenyewe hapo kinachotokea.
Na mchezo uliofuata sasa, maana hapa kundi limeshatamatika, wa Afrika tumefuzu na Ivory Coast yetu. Tunisia alikuwa ameshaaga mashindano, lakini jana alikuwa anamalizana na wakina Van Van. Unajua kuna timu ambayo timu ya taifa mtoto lazima aitwe Van. Unaifahamu hiyo?
Chagamba. Chagamba, Ivory Coast hauwatendei haki.
Naam. Tuwatendee haki basi.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Afrika jana ilikuwa ya Ivory Coast.
Ndio.
Nicolas Pepe.
Goli lake la kwanza na goli lake la pili.
Ismail Saibari jana
Diomande
juzi kwa mkia jana Ismail Saibari. Jana kwa mkia leo Nicolas Pepe.
jana kwa mkia leo.
Chagamba. Sijui unanielewa Chagamba? Yaani Chagamba tunaenda kuonesha tupo vizuri kwenye kutumia nafasi, tupo vizuri kwenye kuzuia, tupo vizuri kwenye kushambulia.
Mchezaji wa zamani wa Arsenal. Ivory Coast.
Ivory Coast na Waafrika, kwa sababu ukienda kwenye kuzuia unaenda kumgusa Ghana, ana michezo miwili hajaruhusu goli.
Hata moja.
Sijui unaelewa? Ukienda kushambulia Chagamba unaenda kuwagusa Morocco. Maona? Ukienda kuangalia kwenye kutumia nafasi unaenda kuwagusa Ivory Coast.
Maana kila timu ya Afrika na ladha yake.
Maona Nicolas Pepe anaweka dakika 6, anaweka dakika 67.
Magoli yote ya ajabu.
Pointi 6 tunakaa pale Chagamba. Unanielewa?
Kama kuna mtu anazo tuondoke.
Alafu kiaina wanashushia koka ya baridi.
Wacha wewe. Lakini jana Tunisia, Mwafrika mwenzetu huyu Namna ya kumzungumzia hapa kidogo kama anapata ukakasi hivi.
Ameenda kushiriki yule.
Kundi F ambalo limetamatika, Netherlands akiwa na pointi 7, Japan akiwa na pointi 5, Sweden akiwa na pointi 4, lakini Tunisia Togo la Ngomani wamepiga zote, ana pointi O huku akiwa anadaiwa goli 10.
Gamba hiyo balaa hiyo.
Hizo balaa tumedhalilishwa.
Hiyo balaa.
Tumedhalilishwa.
Tunisia akatudondosha, lakini Chagamba sio mbaya.
Sio kidogo.
Unajua Chagamba, mimi ombi langu kwenye 32 tupate timu 5 kutoka Afrika.
5 zipatikane.
Yeah. Yaani tusikose timu 5. Tukipata timu 5 kuna asilimia kubwa Chagamba robo finali 16 bora tukapata hata timu 2.
Mimi na jambo moja najiuliza. Jana mchezo wa Netherlands dhidi ya Tunisia ulikuwa hauna matokeo ya kumpa faida yoyote. Tunisia angeshinda alikuwa haendi kokote. Netherlands ama Uholanzi wangeshinda wasingeenda kokote. Cha kushangaza ukitaka kujua kama wale mabwana wana hasira na huruma hawana. Dakika ya 6 tumeshapigwa chuma hizi.
Chuma mbili na
Sasa sijaelewa, unashindwa kuheshimu taifa.
Uholanzi unajua una taifa kubwa ya Kagamba. Yaani ukitaka story ya soka duniani huwezi kuitoa Uholanzi kwenye historia kubwa. Magwiji wengi, watu wenye historia kubwa sana, sio tu wa kucheza uwanjani lakini hata kwenye kutengeneza ile sema ile mifumo zile, mimi nasema aina style ya kucheza uwanjani. Waholanzi wamefanya kazi kubwa sana. Hata ile soka unaliona sasa hivi la pasi nyingi Waholanzi ndo watu ambao wameintroduce.
Walianzisha.
Kwa hiyo ni taifa ambalo lina historia kubwa, na kwa Tunisia msimu huu wanao nafasi ya kwenda kujiuliza wakati mwingine, lakini haukuwa msimu bora kwao, ndio kweli. Tunisia sidhani mara ya mwisho Tunisia kushiriki kupata matokeo mabovu ya aina hiyo ambayo ameyapata ilikuwa ni mwaka gani, sikumbuki. Kwa hiyo huu ni moja kati ya msimu wenye kumbukumbu mbaya zaidi kwa Tunisia, lakini sisi kama Afrika hakiwezi kuwa kitu kizuri kwetu. Tulitamani Tunisia at least hata kwenye best loser, na unajua kuna timu nyingi za Afrika zimeingia kwenye ambazo zimefuzu na kuna ambazo zimeingia kwenye best loser. Kidogo angepata hata alama 4 au 3 tungesubiri kidogo kwenye best loser. Kwa hiyo kuondoka kwa moja kwa moja kwa Tunisia, unafungwa magoli 10, unapata pointi 0 kwa taifa kama Tunisia ni kitu ambacho cha kusikitisha sana.
Na akiwa anadaiwa goli 10.
Taifa kama Cape Verde wanafuzu kwa mara ya kwanza, lakini wana alama mpaka sasa hivi. Kwa hiyo taifa kama Tunisia nafikiri wametuangusha msimu, lakini Miraji aligusia hapo swala la Afrika kupata timu 5. Hiki ni kitu kikubwa sana cha Gamba, kwa sababu kombe la dunia linachezwa kwenye mfumo tofauti na mifumo na misimu mingine, na sisi kama Afrika tulikuwa tunaingiza timu 5 kwenye 32 bora. Kwa hiyo tukirudi na timu 5 kwenye 32 bora itakuwa tumebaki kwenye sehemu yetu ile ambayo FIFA tupa zile nafasi 5 kwenye 32 bora. Lakini ikitokea tukaenda timu pungufu hatujafika timu 5, maana yake zile nafasi zetu 5 ambazo FIFA alikuwa anatupa kwenye hiyo wakati za kwenda timu 32 tutakuwa tumezipoteza. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kama Afrika lazima tufanye maombi mengi, na zipo timu za kupambana kufuzu 32 bora. Sina wasiwasi sana, ingawa mashindano sio mepesi, lakini na imani tunaweza kupata timu 5 au hata 6 kwenye 32 bora, alafu hapo tukajaribu kuangalia tunawezaje kuingia 16 bora.
Kinachoniumiza mimi, yani kwa nini umfunge taifa mwenzako magoli yasiokuwa na huruma wakati unajua hata ukimfunga huna unako kwenda? Mimi wameniumiza Uholanzi.
Chagamba, tabia njema huanza nyumbani.
Ukimaanisha kwamba
Unapotumia nafasi mbele ya Tunisia, utatumia nafasi mbele ya Brazili.
sawa, kwa hiyo
Ukishindwa kutumia nafasi mbele ya Tunisia, utashindwa kutumia nafasi mbele ya Brazili.
maana yake ni kwamba tumia nafasi kwenye mchezo wote ule
Tabia njema ya.
uonekana nyumbani. Mimi kuna kitu ambacho nimekipenda kwenye mechi ya jana. Kwanza naomba niwaambie kama kuna timu sitamani kuiona inaondoka mapema ni kwenye kombe la dunia ni wa Japani. Lile jeshi.
Baba surprise hiyo.
Ile jeshi.
Wapo hivi wanakimbia kama siafu.
Bwana Japani jana walihitaji sare tu wafuzu.
Baba wale wa Japan wanavokaba, unaweza ukasemaje wale jamaa wakenda mapumziko, chama linabadilika. So wale mambo ya China hayo kufungiwa miaka 10,
Wanakuja watu wengine. Ndio. China alifungiwa baada ya kuona kwamba wanafanana sana.
walikuwa wanabadilishana jezi tu, lakini sura zile zile.
Ingia wewe. Hivi ni kweli kwamba ile ilikuwepo kwamba akienda mtu kurusha mpira anarudi mwingine kweli?
China wamefanya sana hiyo michezo. Wamefanya sana Chagamba.
Kwamba akienda mwingine
Alafu sasa mtu alikuja kusanua ni mchezaji ambaye aliachwa kwenye mashindano yanayofuata World Cup.
Ndo alikuja
Alafu alikuwa bora sana. Yaani mchezaji alifanya vizuri, kikosi kilivyoitwa akaachwa. Akaona sasa subirini na mimi nimwage ugali.
akaona nalichoma.
Ndo akalichoma.
Wacha.
Lakini bila hivyo China mpaka leo waka waka.
Umeona Japan lakini?
Kwanza unajua kawaida la Japani, hawa unarushwa jezi tu, wala hana namba.
Yeyote atakayechukua
Akabi mtu yule unakaba na watu. Yaani wakishajua bana mpira saizi kwa Chagamba, wanakuja hata wanne.
utachagua wewe.
Ukitoka sasa usimuona mechi ya jana. Yaani matokeo yanabeba wao, lakini wao wana haraka kuliko timu wanacheza nayo. Yaani sasa wale wakute timu ambayo ina wachezaji umri umeenda.
Ndio utafurahi.
So umeenda Tunisia wanafahamu wa Japani.
Wale sio wale nuksi, yani wale kuna timu imechoka, timu chovu ambayo inataka kushambulia kwa counter attack. Wale nuksi.
Ndio.
Wale wanaweza kuhamia golini kwako wote, lakini mpira kufika katikati unafika wao kabla wewe. Mfumo wewe mchezaji bora wa Japani unamjua mmoja nani?
Wanafika wao
Mmoja tu ambaye unamjua yule.
au star.
Star hata mmoja za timu haina star hiyo timu ina. World Cup timu zote zina mastar. Wale jamaa hawana star. Kwa kuna mchezaji mmoja kumbuka alikuwa anacheza Mkorea, alikuwa anacheza Manchester, anaitwa nani Park ile?
Jingson Park.
Ji-sung Park alikuwa ndo superstar kule kwa sababu ya kucheza Manchester. Bana yule mchezaji kwao ilikuwa ni kama unavyoona Lionel Messi za heshima anaopewa. Hapa hana kombe hapo.
Ndio.
Nakumbuka msimu wa 2002 wale wa Korea walidharauliwa sana Chagamba kwenye mashindano ya World Cup, lakini surprise walienda kuitoa ilikuwa sio mchezo. Hata mechi ambayo nafikiri walienda kupoteza na Brazil kama sikosea, wakati Ujerumani anacheza na Uturuki wakacheza na Brazil. Walifungwa, lakini mechi ilikuwa mzuri sana kwa sababu kama wanavyosema aina mfumo wa uchezaji wao ni tofauti na mfumo ambayo inachezwa zaidi kwenye zile ligi kubwa Ulaya. Kwa hiyo wale wachezaji ambao wanacheza kwenye zile ligi kubwa wakaenda kukutana na wale huwa wana surprise kwa sababu haina mpira anaocheza. Unaweza kukuta duniani kokote hakuna. Yaani sijajua sasa ndio mfumo wa ligi yao wanavyocheza au sasa, kwa sababu hatufuatilii zaidi ligi ya Japani tunashindwa kuelewa. Kwa hiyo napongeza wa Japani, pamoja sio mataifa ambayo yanatisha sana kwenye football na rekodi kubwa, lakini kwenye mechi wanakuonyesha kitu tofauti na unakuwa wanakufikirisha kwamba jamaa wanatuaoni Ulaya kucheza wala hapa fu hii timu inacheza anacheza Ulaya anacheza, lakini mbona wanaonekana performance za kawaida.
Unajua ni kwa nini ni ngumu watu kwenda kuchukua wachezaji Japan? Wale wanacheza kitimu. Hakuna mchezaji mmoja atakaye kusaidia ukimchukua peke yake. Kwa ili upate ile krimu wanaokuonyesha wa Japani, kusanya wao kama wao ndio wachukue ufanye timu yako. Ila ukimchukua mmoja utatia benchi mpaka utasahau. Lakini taarifa ambayo inatoka kwa kapteni wa kutoka Tunisia, anasema matokeo mabovu ambayo wameyapata Tunisia ni baada ya timu ya Tunisia kuto kuandaliwa na serikali yenyewe kwamba inakwenda kushiriki kombe la dunia. Amesema kauli hii hapa, tumepelekwa vitani bila silaha. Umemuelewa?
Nimemuelewa Chagamba, nimemuelewa Chagamba. Sisi wa Afrika kuna mambo fulani tunafanya, yani ukiyasikia unaweza ukajiuliza ni kweli, ukiyafuatilia unakuta ni kweli.
Ndio.
Alafu ukija kuangalia Chagamba kwa mabadiliko ya soka, Chagamba kiukweli tunajidondosha sana.
Ndio.
Hivyo Chagamba, unajua kocha Senegali ni miezi 6 hajalipwa mshahara.
Miezi 6
Miezi 6 hajalipwa mshahara.
na yuko pale anasimamia timu.
Yupo pale. Amechukua AFCON hajalipwa mshahara. Sijui unanielewa, anaenda World Cup hajalipwa mshahara. Yaani kama kulipwa baada hii habari kusambaa kwa watu wote.
Kwa watu wote sasa. Kwamba jamani mzigo hajabeba.
Kumbe Chagamba zile shamla shamla zote za kuitwa Ikulu 1 2 3, kumbe mzigo wa kuchukua miezi 6.
Mara sio kombe limepeleka jeshini. Au ndio wanasubiri pesa itoke.
Yaani ni mapenzi, mapenzi ya chama lake, mapenzi ya taifa lake.
Ngoja usikie kwamba
Wanasubiri mpaka mzigo wa CAF. Sasa kombe lenyewe wamelifungia jeshini. CAF wanasema liende Morocco. Na hiyo sio tu kwa kocha, nimkumbushe Miraji, mpaka kwa wachezaji wa Senegal. Nafikiri Sadio Mane alishafikisha ujumbe kwa serikali ya Senegal inatakiwa iangalie kwa jicho la tatu timu ya taifa ya Senegal. Unajua kama kapteni hawezi kusema moja kwa moja bana hatujapewa stahiki zetu, hatujafanya hivi. Yeye anakuwa na maneno fulani ambayo yale yani kama kiongozi. Kwa hiyo Sadio Mane alishazungumza kwamba kuna vitu serikali ya Senegal inatakiwa vifanye kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo nafikiri na naendelea kukazia hapo kwa Miraji, inaweza ikawa sio tu kwa kocha bali inaweza kuwa kwa wachezaji, kuna baadhi ya posho zao na nini hajapewa. Unajua kama Afrika kumekuwa kuna mambo mengi Chagamba, yani mtu anaweza kuingiza ganji hata katika eneo ambalo inatakiwa iende pesa moja kwa moja istahili, mtu akatia tu uzito.
alistahili
Inawezekana mzigo ushatoka, lakini ukabu kwenye wizara ukaenda ukabaki bado, yani ndio, au wizara imetoa kwenye chama cha soka ukawa kuna viongozi ambao wanajua nibakisha miezi miwili na uchaguzi kufanyika, siwezi kurudi tena, anatia uzito, anataka kujichotea naye aondoka. Hiyo tuna mambo mengi sana ambayo wenzetu wataendelea kutuzidi kama tutaendelea kwa hivi.
aondoka na mzigo.
Lazima tutengeneze mfumo wa kuamini kwa wanapokwenda wachezaji kwenda kushiriki mashindano ni wanajeshi wanatoka kwenye nchi husika, wanatakiwa wajaliwe kama vile jeshi linavyotoka kwenda kuipambania nchi kwenye masuala mengine ya kidiplomasia. Lakini kawaida ya kuendelea kubaki baki na posho, yani anaanza kwenye timu za vilabu, sasa anakwenda mpaka kwenye timu za taifa. Hii ni hatari na tunaweza kwenda kwenye anguko. Hizi nafasi ambazo tunazizungumza leo 10 hazitoki kama zawadi. Baada yake FIFA wanaangalia baada ya msimu huu, msimu ujao zile timu ambazo yale mabara ambayo atashindwa kufuzu 32 bora kuanzia timu 5 mpaka 6, maana yake nafasi zitapunguzwa, zitakuwa tena sio 10 zitashuka. Kwa hiyo wanatakiwa Senegal wabadilike, wawape watu pesa, kwa sababu mpira unahitaji motivation ya nje ya uwanja pia.
Mpira ni pesa. Sasa kama umpi mtu pesa unategemea nini? Group D limetamatika hivi. Mwenyeji USA ana pointi 6, Australia ndugu yako Iradi ana pointi 4, Paraguay ana pointi 4 lakini anadaiwa magoli. Afu Uturuki amemaliza akiwa na pointi 3. Lakini cha kushangaza matokeo ya jana, Paraguay na Australia wametoa sare, ila Uturuki akasema nakufa na mmoja, ameondoka na USA mwenyewe kamchapa 3-2. Alafu mpira mwingi unajiuliza alichelewa wapi?
Chagamba, taifa la Uturuki kwenye mashindano ya World Cup ni taifa kubwa sana.
Kubwa sana.
Ni aibu kwenye michezo mitatu asipate pointi hata moja. Ushanielewa?
Ndio.
Anajua akashapoteza michezo miwili, si ndio?
Ndio.
Lakini haitakiwi kupoteza mchezo wa tatu. Tushateleza, lakini tusiteleze zaidi.
Ndio.
Ndio alichokifanya Uturuki. Chagamba, ule ni mchezo wa mpira. Hakuna pale calling calling. Ile Ulaya.
Ile Ulaya.
Ile ni Ulaya.
Nyeupe nyeupe.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Sasa unapozungumzia Ulaya, nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi.
Ndio kilichotokea.
Amerika, Asia, Afrika ndio kidogo kuna ukakasi ukakasi. Lakini Ulaya hata kama ukakasi upo wanauficha sana. Ndio maana Uturuki ameona leo, si ndio? Subiri mimi nipambane hata pointi 3 za kujitetea nyumbani nizipate.
Arudi na cha kuwaonyesha wananchi kwamba bana mwenyeji mimi nimempasua.
Jamani msimu huu Kwetu sisi haukuwa mzuri, lakini shughuli yangu mwenyeji anaijua.
Mwenyeji nimempasua. Kama ulizeni USA kwamba nimemfanya nini mechi ya mwisho.
Chagamba, lile game ukilicheki unaweza kusema Uturuki kama angekuwa anacheza hivi katika timu ambazo zilizotabiriwa ubingwa, Uturuki angewekwa.
Tangu mwanzo. Wewe umeshangaa kuona Uturuki wanaondoka na wameondoka na mwenyeji mwenyewe.
Mimi nimeshangaa kuona na buruza mkia tu kundi. Na surprise nyingine ambayo inaweza kutokea kwenye hilo kundi. Unajua Uturuki hapa anasubiria hapo.
Uturuki bado
Afunge mabegi hapa anasubiria hapo. Kwa hiyo hilo ni kundi ambalo linaweza likapeleka timu nne zote pia ujue kwenye 32 bora kulingana na hesabu zitakavyokuja hizo za playoff za hiyo nini best loser. Kwa hiyo Uturuki ana alama, kuna makundi, kuna mtu kama Tunisia anaona magoli kwa dai magoli 10, mwingine alama 3, na kwa hiyo ataangalia idadi ya magoli ambayo timu zitakuwa zinadai.
Ana alama 3.
Uturuki anadai mabao mangapi hapo kwenye rekodi yako?
Anadaiwa magoli mawili, Paraguay anadaiwa mawili.
Unaona sasa ni magoli machache sana. Kwa hiyo kuna timu zingine zina alama 3 kama hiyo Uturuki, lakini idadi ya magoli wanadaiwa ni mengi. Kwa hiyo Uturuki anabakia na mabegi yake, kama ni USA, kama ni Canada, anasubiri itakuwaje katika zile timu 8 ambazo zinatakiwa ziende kwenye hiyo best loser. Kwa hiyo bado, kwa hiyo hilo kundi linaweza likaingiza timu nyingi kuliko makundi yote.
Timu ambazo zinaweza zikapita kupitia group D zinaweza zikawa nyingi ambazo zitapitia playoff. Lakini leo michezo ya leo ni group I. Senegal, timu ambayo mnasema haijalipa, inakutana na Iraq, wataalamu wa kurusha vitu hewani. Lakini Norway inakutana na Ufaransa. Hapa tunamzungumzia Mbappe dhidi ya Haaland. Alafu kuna group H ambayo group H itakuwa na Uruguay na Spain.
Ndio.
Itakuwa na Cape Verde na Saudi Arabia. Kama wanawezana hivi. Lakini vile vile kutakuwa kuna group G ambako Egypt atacheza na Irani, New Zealand atacheza na Belgium. Hapa sasa, hapa ndo penyewe. Mechi ya ambayo hutakiwi kukosa ya kwanza ni ya Senegal, ya pili ni ya Norway, ya tatu ni ya Spain na Uruguay. Tuanzie wapi? Hapa kwa ndugu zako wanaodai dhidi ya wataalamu wa kurusha vitu hewani.
Unajua Chagamba, tulikuwa tuna matumaini makubwa sana na Senegali.
Sana. Bingwa wetu AFCON huyo.
Unaelewa Chagamba, kwa sababu juzi ametoka kutuonesha kiwango bora sana, alafu akiwa ugenini. Unajua Chagamba, kumfunga fainali Morocco nyumbani kwake, Chagamba sio masiala.
Ndio.
Umepambana nje ya uwanja na umepambana ndani ya uwanja. Hivyo vitu vyote Senegali alifanya. Kuna watu wameenda jela Chagamba kulitetea taifa lao la Senegali. Wametoka juzi.
Wametoka juzi.
Wametoka juzi kwa msamaha wa rais au mfalme wa Morocco.
Jela. Wametetea timu.
Wametetea timu ujue. Ushaelewa? Sasa tukajua kwenye World Cup, na ukiangalia hilo kundi Chagamba unajiuliza Senegali anakosa vipi kufuzu?
Maana Senegal iko nafasi ya 3 na ana pointi O.
Amekosa vipi kufuzu Chagamba?
Na hata akishinda hawezi akafuzu.
Sijui unanielewa Chagamba, kiukweli Senegali ametudondosha. Wala tusio waongo, lakini Chagamba ndio mchezo wa mpira, unaweza ukawa bora, matokeo yasioneshe kama wewe ni bora.
Ngoja.
Na unaweza usiwe bora. Matokeo yakakuonesha wewe ni bora.
Yaani mimi kuna kitu hapa sikielewi. Wote tumekubaliana kwamba Senegal hajalipwa miezi 6. Unaendaje unatoboa vipi?
Unajua hapo mashaka ndo anapokuja. Unajua timu ya taifa ya Senegal kama yangekuwa hajacheza mashindano ya AFCON msimu mwaka ulioisha, tusingekuwa tuna wasiwasi kwa sababu tungekuwa hatujaiona ikiwa inacheza. Mashaka anakuja, Senegal tumeiona ikiwa inacheza AFCON juzi tuchagamba, lakini leo ukiangalia Senegal wanavyocheza kwenye kundi tena nakutana nao jamaa Makonga. Anapiga makonga wa Iraq. Watu wanakupiga makonga. Wale wanapiga makonga sio poa uje.
Iraq.
Sasa wewe sana nguvu za mikono wala asili yao imecheza kushawisha vitu. Yaani Senegal mashaka anakuja hapo Chagamba ni moja kati ya timu ambazo AFCON zilikuwa na performance bora sana, eneo la ulinzi, eneo la katikati ya uwanja, eneo la ushambuliaji likiongozwa na Sadio Mane.
Na tumeishuhudia.
Kuna yani ni taifa ambalo mimi nilikuwa natarajia katika mataifa 10 Afrika lenyewe ndio lingekuwa la kwanza kufuzu.
Lakini kitendo cha yale mambo yaliyofanyika Morocco leo anaonekana kama baadhi ya Waarabu sasa wameanza kuzungumza kwamba tulikuwa tunakwambieni kwamba Morocco ndio timu bora na ilistahili kuwa bingwa.
Waoneni hao waliotufunga wana zero.
Waoneni hao waliotufunga tunaona. Kwa hiyo sisi tunakosa cha kuzungumza kwa Senegal, wamekwenda kutuvua nguo sisi watu wa Afrika weusi. Huo ndio ukweli.
Kama ni kuvuliwa nguo umevuliwa peke yako. Ulikuwa unasema?
Chagamba, umeona matukio haya ya wachezaji kudai, si unanielewa, posho za wachezaji kucheleweshwa, umeona hatua mwisho kutolipwa. Chagamba, hayo matukio Samuel Eto'o kayabeba sana akiwa mchezaji wa national team, akiwa mchezaji Barcelona, akiwa mchezaji Real Morocco. Kaibeba sana Kameruni kwenye kulipa posho. Didier Drogba hayo matukio kayafanya sana. Sasa hayo matukio yakaja kumshinda Emmanuel Adebayor na Togo yake 2006 wanafunzi wanaenda World Cup. Ushanaelewa?
Ndio.
Inafanyika Ujerumani 2006. Kama unakumbuka bingwa anaenda kwa Italy.
Ndio.
Ushanaelewa Chagamba? Mechi ya mwisho Togo kashapoteza michezo miwili. Serikali ya Togo haijalipa posho za wachezaji. Hela hoteli alikuwa analipa Emmanuel Adebayor. Mechi ya mwisho wachezaji tayari washachukua mabegi yao. Hatuchezi.
Mtamaliza wenyewe.
Mtamaliza wenyewe, wachezaji wameenda kuokotwa airport. Na FIFA wenye mashindano yao.
Jamani, rudini, rudini.
Bwana, hebu rudini kwanza. Hebu subiri.
Hii itakuwa sio picha nzuri.
Mnadai bei gani? Kwa sababu haijawahi kutokea. Emmanuel Adebayor akapiga mahesabu mpaka hela yake ya chakula.
Mpaka vocha.
Waulize hawa. Jana walikula, mimi nimelipa. Mzigo wangu nautaka.
Ndio.
Chagamba, chama cha soka kikalipa cha dunia, kikawalipa Togo.
FIFA wenyewe.
FIFA wenyewe wakawalipa Togo. Togo hapo hapo linakuja basi, wanaingia wachezaji wanaenda kumaliza mchezo wa mwisho. Mchezo bado masaa 3 Chagamba.
Watu wanakubaliana huku. Tunaenda.
FIFA wameona hii aibu. Shanaelewa? Juzi hapa Nigeria anaenda kucheza hizi mechi ambazo za kugombania tiketi za kwenda World Cup. Shanaelewa?
Ndio.
Hakufuzu. Lakini Chagamba, ukija kuangalia wachezaji wa Nigeria walilalamika sana kwenye hoteli ambao waliwekwa. Umeona? Haiendani na ukubwa wa Nigeria. Sijui unanielewa?
Ndio.
Watu wakaja kuchunguza, kumbe mzigo ulipigwa. Chagamba atakiwa pe dola 100, watu wameweka 20.
No.
Wakatili kwenye mambo hayo wewe.
Kwenye mambo ya hapa.
Wana mawagawaga.
We.
Chagamba hujasema kwenye mambo hayo Chagamba sasa tubadiliki ujue.
Ngozi nyeusi inabaki vile vile.
Umeona hapa juzi kati hapa. Mpaka leo vijana wanalia.
Tutoke huko Miraji.
Wewe umeelewa?
Nimekupata. Hata hao wamekuelewa.
Umeelewa? Umeelewa?
Nimekuelewa. Kinakuwa
Si ndo zetu Jojaga Chagamba jinsi hiyo. Yaani Chagamba ukitaka kutuona sisi miayusho, hela ipite kwenye mikono mitatu.
rangi nyeusi. Weka hela. Ai. Dau linapanda na kushuka hivi.
Yaani ipite kwa mara moja, mara moja mpe Chagamba, Chagamba mpe Makawila agawe.
Iende kwa Makawila. Hapo
Hapa imepungua.
hapa.
Kwa Chagamba imepungua, kwa Makawila ndio inapotea.
Hapa.
Yaani haipungui, ila ndio imepotea. Kwa sababu anapiga mahesabu.
Sasa kitu
Chuma imetoka 60.
Ndio.
Mara moja akachukua 20.
Ndio.
Chagamba akachukua 20.
Ndio.
Sasa mimi 20 nagawaje? Na mimi hii yangu.
Wewe unatakiwa useme kwamba hela haijatoka vijana.
Mimi nasapotelea mbali na mimi. Sasa najua kabisa bado imetoka 50.
Tumalize hapa.
50 imetoka kule, imekuja kwa Miraji. Miraji imetoka 35. Kwa Chagamba hapa kafagia naye 20. Na mimi naangalia wale wenye nguvu kule ambao wanataka niwagawie kama 10, naangalia wale watano wajua wale Masatu, Micharazo wale ambao kelelekeza kwa lazima mdomo na 5 na mimi napita na 15.
Wanakwenda fujo.
Sasa nifanyeje?
Alafu naambia vijana mzigo bado.
Sababu ndo mimi ukinipigia simu nakwambia ngoja tuwasiliane na Chagamba. Naona sema ngoja na Saina Miraji. Na hawa anatokea sio story.
Kwa sababu wote tumekula.
Sasa hivi hizo posho Sedumana na hapa kina nane, maana unajua Sedumana anacheza na wachezaji yeye kwa Arabuni, alafu kuna watu wanacheza nao watu wako Uingereza, wako Spain, wako Ujerumani, wachezaji wakubwa wanalipa hela nyingi.
Mzigo mrefu.
Sasa hivi sio posho zile za mwanzo za kutia dosho. Eto'o anaweza kubeba watu wakati huo Kameruni unaweza kukuta na wachezaji wale 8, 7 anatoka nje. Wengine wote unakuta ni mijitu ambayo inapambana kutoka na sasa hivi wachezaji wengi wanatoka nje, watu wanaishi Ulaya, wanajua maisha, watu wanataka hela mpira Chagamba. Sasa hivi hakuna tena ule mpira wa kumsifia mtu kwenye mic, watu hawataki. Watu wanataka maisha, baadaye mnakuja kuwacheka wale wachezaji.
Hawataki.
Hapa wachezaji hapa kwetu hapa. Na makuta wamefanya kazi kubwa, baadaye wanakosoa wachezaji sasa hivi wameshachoka kupambania watu, wanapambania wewe unapata sifa pale ulipokaa kama kiongozi, lakini wao huko chini na kwa wajali. Sasa naona Senegal nao masikiliza bwana, kama mbwai mbwai. Ngoja sisi tufanye vizuri afu tuone kama hizo sifa utazipata hapo ulikokaa wewe.
Bwana, kundi H ambao Spain anacheza na Uruguay, Cape Verde atakuwa na Saudi Arabia. Kitu ambacho kitakuwa ni cha kufuatilia zaidi ni kwamba kama Cape Verde atampiga Saudi Arabia, yeye itabidi asubirie mechi ya Spain na Uruguay. Anachotakiwa kufanya yeye ni kumwombea Uruguay asishinde wala asisare. Kwa kifupi, Spain piga wewe Uruguay, mimi namalizana na Saudi Arabia tuondoke wote.
Chagamba. Kwanza huo mtihani wa kwanza nao yeye.
Wa kwanza kumalizana na Saudi Arabia.
Cape Verde. Kumfunga Saudi Arabia, unajua Chagamba sio masiara. Unajua Chagamba, umeona Cape Verde wanavyocheza.
Ndio.
Cape Verde wanavyocheza Chagamba, ubora wa Cape Verde ni kwa goalkeeper tu.
Vozinha.
Sijui unanielewa, lakini kuamua matukio kwenye kutumia nafasi sio wazuri. Sasa ndio ugumu Chagamba kwa wao.
Unapataje matokeo kama nafasi utumii?
Chagamba ukitaka kuwa na timu bora hakikisha Chagamba vitu viwili kwako lazima viwe bora.
Nyuma hapo Vozinha.
Sehemu ya ulinzi, sehemu ya ushambuliaji. Chagamba utakuwa bora. Sasa ukiangalia Cape Verde Chagamba ni kweli. Umeona wametufanyia surprise kwa sababu Chagamba ni taifa ambalo Chagamba juzi kati tulikuwa tunalitafsiri sio taifa la mpira.
Halikutarajiwa.
Umeona?
Tumepiga sana wale.
Lakini wameweka miundombinu ya mpira, matokeo wameyapata, si ndio? Lakini Chagamba ukweli uliokuwepo, Cape Verde kwenye idara ya ushambuliaji hawapo vizuri, lakini kwenye kuzuia wanakupa Chagamba. Wanakupa, wanatembea kweli kwenye jangwa, wanatembea bila kunywa maji hao.
Sasa kama iwapo kama Uruguay atasare, Cape Verde ampige Saudi Arabia, tukubaliane ya kwamba tunaingiza timu nyingine tena kwenye 32 bora.
Chagamba, mimi kuhusu Spain kumpiga Uruguay hilo swala la muda tu. Swala Swala la muda tu.
La muda.
Yaani Uruguay anapigwa kwa upe. Shida kubwa ipo kwa mwanetu, kwa Mwafrika mwenzetu, kwa Cape Verde kuimaliza yeye sasa shughuli yake.
Atamaliza mtihani wake. Maana
Mwalimu wa Cape Verde ni moja kati ya walimu ambao pia nao wanastahili sifa. Unajua Chagamba kuwazuia Spain dakika 94
sio jambo dogo.
Wasipate goli hata la offside sio kazi ndogo ujue. Kocha timu ya taifa Spain alishawekwa kwenye alama nyekundu ujue baada ya ule mchezo. Kwa sababu watu waliangalia historia ya Cape Verde, wakaangalia na uzano wa timu ya taifa ya Spain, vipaji walivyonavyo kwa sasa, unaweka Nico Williams nje, unaanzisha Lamine Yamal nje. Watu washaanza kwamba huyu mwalimu anaonekana, unajua mwalimu wa Spain alishwa kwanza kuna kiburi cha La Masia, yule kocha kutoka La Masia. Kwa hiyo hata ukiangalia aina kikosi alichokiita, wachezaji zaidi ya 90% wachezaji ambao wamepita La Masia. Na hiyo pale Spain tayari wameshamwekea ile imeshabika kwenye blacklist wale mashabiki nguli wale wa Kongo wa soka Spain, hasa wale wa Kongo ambao wamecheza Real Madrid, kwamba timu ya taifa ya Madrid haikuwa tena mchezaji mmoja wa kwenda kuitwa timu ya taifa ya Spain.
Kweli?
Hebu ngoja tumwache tumwangalie huyu mtu atatuletea nini hapa sasa. Kwa hiyo baada ya mchezo wa kwanza Cape Verde, maswala yalikuwa mengi sana na magwiji wa Hispania waliongea maneno mengi sana. Kwa hiyo nafikiri mwalimu wa Hispania atakwenda kumwadhibu tu, hiyo mechi atakwenda kushinda. Yaani sasa hivi anacheza jihadi sana kwa sababu keshajua ile mechi ya kwanza ilimharibia baadhi ya mambo kwenye taifa la Spain. Kwa hiyo sina wasiwasi na mechi, ila shida ipo kwao Cape Verde, kama ataenda kutumia nafasi vizuri na wakashambulia na wakacheza kijadi hiyo Cape Verde bana, ndio watu tunazungumza, inaonekana kuna mzigo upo tayari. Maana wale wanaonekana kama ni mzigo ulishawekwa mezani tayari, kwa sababu Si unaona goalkeeper kafanya vizuri mechi ya kwanza, watu wamechukua familia yako wamepeleka.
Wanauona.
Ndio soka la Afrika nataka hivyo Chagamba, kwa sababu tunacheza na watu waliotuzidi kila kitu. Kwa hiyo lazima motivation za nje ya uwanja ziwe nyingi sana kuliko ndani.
Jiji. Miraji, koka yako iko wapi?
Kwanza.
Koka yako iko wapi?
Wewe.
Wakati mimi wakati mimi nasema uchambuzi wa moto, koka baridi, niwaache dakika moja kwanza mnywe koka.
Uchambuzi moto